Naitwa Yekonia Fidel Mpambije, natokea katika timu ya ABC. Ya mechi ilikuwa nzuri, hakuna mtu aliyeumia, hicho ndio kikubwa kushukuru kwanza kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tumepoteza, ilikuwa sio upande wetu kwa leo, ila naamini next time tutakaza na tunajifunza siku zote, watu wanasema zote we learn from mistake. Kwa hiyo next time naamini tutawini kwa sababu tutakuwa tumeshamsoma opponent wetu.
Malengo ya ABC ni yapi na katika mashindano haya nini ambacho mnakitarajia?
Sisi tunachotarajia ni kuchukua ubingwa wa ligi ya Dar es Salaam na tuweze kwenda katika level nyingine, na matarajio yetu ni kushiriki ligi kubwa ya hii ya iliyopo hii ya East Africa hii ya Bare. Kwa hiyo naamini tutashiriki.
ABC unaionaje pia kwa msimu huu? Wetu wanasema kwamba mmepata upinzani, timu kama Dar City zimekuja kuleta ushindani mkubwa.
Yeah, of course zimeweza kuleta ushindani mkubwa kwa sababu na wao wana wachezaji wazuri, wana train kama sisi tunavyo train kila siku, na hata organization yao tena ipo vizuri, na sio wenyewe vile iko vizuri, sema tu leo haikuwa bahati, imetokea tumepoteza.
Kwa majina naitwa Nasra Bakali Hamisi, natokea timu ya Don Bosco Troncat. Kwa kweli mashindano ni mazuri, wamejiandaa vizuri, kila kitu kipo sawa na sisi tuko vizuri, ndio maana tumeshinda.
Sawa, mmeweza kuwashinda mabingwa watetezi wa michuano hii, mnajisikiaje?
Kwa kweli najisikia faraja sana, maana timu ambayo ndo sisi wadogo tunaanza afu kuwafunga watu ambao unbeaten kwa kipindi kirefu ni kitu ambacho ni kigumu, ila kwa uwezo wa Mungu tumefanya vizuri.
Kwa jumla na mashindano mnazungumziaje na nafasi yenu mnazungumziaje, mtaweza kutoa ubingwa kwa msimu huu?
Kwa uwezo wa Mungu tunaweza tukachukua ubingwa, maana mpaka hapa timu iliyobaki ni moja na tuna imani tunashinda hiyo timu. Kwa hiyo tunashinda.
Kwa sasa mko katika nafasi ipi?
Mpaka sasa hivi hatujafungwa na imani tutakuwa wa kwanza. Afu watafuata JKT. Yaani tunakimbizana na JKT.
Na kwa ujumla michuano ya basketball kwa wanawake unaizungumziaje? Nafasi ipi ambayo unaona wewe umeipata na unashauri nini wanawake wengine?
Kwa kweli kwanza cha kwanza sikutegemea, maana timu za kike ukute watu wamejaa kama hivi ni kitu kigumu. Ila mpaka unaona watu wamejaa wanashangilia afu watoto wa kike ni kitu ambacho kizuri sana. Nimefurahi. Nina imani kama wataendelea kusapoti hivi watoto wa kiume kuja kujaa kama hivi kushangilia. Unajua watoto wa kiume wakiwa wengi wakileta support ndio hivyo vitu vyote vinatokea. Kwa hiyo na imani wakiendelea kusupport watoto wa kike tutaamka na tutafanya vizuri zaidi.
Toa hamasa basi kwa wanawake na ukimalizia pia na lengo lenu kama timu ya Don Bosco.
Lengo letu kwa timu ya Don Bosco tunaomba tushinde, niko tu. Tuna imani tutashinda, iko tu.
Na wanawake unaambia nini?
Kuna watu wanasema basketball ni mchezo wa kiume, ila mimi na imani basketball ni mchezo wa watu wote. Kwa hiyo tucheze, tukiachana na netball na nini, tucheze basket. Iko.
Jina nani tena?
Nasra Bakali. Nasra Bakali.
Nasra Bakari. Shukrani sana.
Asante.
Naitwa Josephat Peter, ni mchezaji wa Dar City.
Mashindano unaionaje kwa jumla?
Mashindano ni mazuri, timu zimesajili, zimefanya mazoezi kwa bidii. Kama mchezo wa leo uliona kota ya kwanza na ya pili game ilikuwa ngumu sana, lakini sisi tukaharibikisha makosa kidogo, tumeweza kucheza vizuri na tumeweza kushinda mchezo huu.
Utaiangalia kamera. Kwa ujumla ABC wameonyesha upinzani.
Tunachotarajia ubingwa wetu tuweze kuutetea kama tulivyoshinda mwaka jana, mwaka huu tuweze kushinda tena.
Ugumu uko wapi katika mashindano haya?
Ugumu, timu zimejipanga, kila timu inataka kushinda. Kama JKT imefungwa na Mchenga, sisi wenyewe tuliweza kufungwa na JKT game ya kwanza. Kwa hiyo timu zimejipanga, timu zina ushindani na watu wamefanya sana mazoezi.
Sawa sawa. Kwa ujumla nini ambacho mnakitarajia sasa katika mashindano haya makubwa kabisa, malengo yenu ni yapi kwa ujumla?
Sisi matarajio yetu sio haya, sisi matarajio yetu focus kwenye NBL, tuweze kuqualify kwenda kucheza mashindano ya bara. Ndio malengo yetu makubwa sana.
Sawa sawa. Na Dar City unaitazamaje sasa kama msimu huu?
Dar City iko vizuri kama unavyoiona, iko vizuri na tunaweza kutetea ubingwa wetu kama ulivyotetea mwaka jana, tunaweza kuchukua na mwaka huu tena.
Kwanza naitwa Aleluya Kavalambi, ni mkurugenzi wa ufundi wa mkoa wa Dar es Salaam. Mpaka sasa leo hii tunahitimisha raundi ya 8 na mashindano yanaendelea vizuri na yana upinzani mkubwa sana.
Msimamo ukoje kwa mpaka kufikia leo?
Leo tumehitimisha mzunguko wa 8 na mwaka huu tunacheza mizunguko miwili home and away, na msimamo unaendelea vizuri mpaka sasa hivi anaongoza UDSM Outsiders ambaye hajapoteza mchezo mpaka mmoja, akifuatiwa na timu ya Dar City. Ndio.
Sawa sawa. Nini ambacho mnakikusudia kama viongozi katika ligi hii kubwa kabisa Dar es Salaam?
Tunachokusudia ni upinzani na msisimko na uwezo baadhi ya wachezaji, kwa sababu sasa kuna timu mpya zimekuja. Kwa hiyo tunategemea mashindano yatakuwa mazuri na tufanikiwa zaidi kupita na mwaka jana.
Wakilinganisha ligi yetu ya Dar es Salaam na ligi ya nje ya nchi kama Rwanda na nchi zingine za Afrika, tunaitazamaje na malengo yenu kama chama ikoje?
Tukionyesha ligi za nje bado hatujafikia kama wenzetu, lakini tuko mbioni na tunajitahidi ili tufikie kama wenzetu. Ndio maana tuko kwenye mchakato wa kutafuta wadhamini, na endapo tukipata wadhamini muda wote mambo yatakuwa mazuri, tunaweza tukafikia kwenye ligi za wenzetu. Shukrani sana.